Kuishi ni bahati na kufa ni lazima.
Hey! Hey!
Huo ndio mwelekeo unaojulikana na wengi wa Wakenya. Wakenya ambao wanazidi kutanabai kuhusu mustakabali wao kila kucha. Kifo cha Chris Msando kiliwacha wengi gizani kwa jinsi kilivyotekelezwa.
Mimi nasema Chris, nani ameua wewe?
Kumekuwa na madai mengi kuhusu kifo hicho, wengine wakidhania ni cha ukatili.
Someone is trying to cover up. He wasn't killed because of that.
Wewe alienda kiiba, anakata wewe kama mtu naiba.
Who did this and why? I didn't know what to think of it till now.
Suala la uchaguzi mkuu likiangaziwa huku maafisa wa polisi wakitarajiwa kutoa mwangaza kuhusu wahusika. Je, ni nani alimuua aliyekuwa meneja wa afisa wa teknolojia wa IEBC Chris Msando? Jina langu ni Hussein Mohamed na hii ni makala maalum inayoangazia kifo cha Msando. Huzuni ni sehemu ya familia hii inayomkumbuka mmoja wao marehemu Chris Msando. Ni familia iliyoachwa nyuma na kifo cha aliyekuwa kiongozi wao ambaye aliuawa kwa mazingira tatanishi. Kifo hicho kina kumbukizi ambayo imejaa maswali mengi, baadhi hayana majibu ya moja kwa moja kwa wengi.
When he joined IEBC, there were funny messages going through his phone that would not make sense, and they were in corrupt, funny English. So when he showed them the first time, the second time I told him, I think you need to report this, and he also agreed, which he did, and he reported, and the police have that record.
Novemba mwaka wa 2016, Christopher Chege Msando, mtaalamu wa teknolojia mamboleo, alijiunga na tume huru ya uchaguzi ya IEBC kwa matayarisho ya uchaguzi mkuu wa Agosti 8 mwaka 2017. Msando alikuwa meneja wa mawasiliano na msimamizi mkuu wa mitambo ya kielektroniki, hususan mfumo uliotumika kuwatambua wapiga kura milioni 19 wa Kenya na pia kupeperusha matokeo katika vituo visivyopungua 40,000 vya kupigia kura nchini Kenya, mfumo wa KIEMS. Msando alihudumu chini ya mkuu wa kitengo cha mawasiliano James Muhati. Barua hii ambayo meza uchunguzi ya KTN ilipata inaweka wazi na bayana shughuli nzima alitarajiwa kutekeleza, shughuli iliyohusu uhakiki na uchunguzi wa mfumo huo. Msando katika uhai wake aliwahakikishia Wakenya kuwa alikuwa tayari. Huku uchaguzi mkuu ukikaribia, macho ya Wakenya yaliangazia tume ya IEBC na kikosi cha mwenyekiti wao Wafula Chebukati. Upeo wa matukio yanayonukuu kurasa za maisha ya Msando ukajiri miezi mitatu kabla uchaguzi mkuu nchini. Tume ya IEBC ikamtimua James Muhati ambaye ndiye mkuu wa kitengo cha ICT kwa madai ya kukosa kushirikiana na maafisa ukaguzi wa tume hiyo. Na hapo kurunzi ikawa ni kwa Chris Msando. Chris akatwikwa wadhifa na wajibu wa kuhudumu kama mkuu wa kitengo hicho cha teknolojia. Kwa kifua cha ujasiri na bila kupepesa jicho, akawafahamisha Wakenya kuhusu matayarisho ya uchaguzi mkuu wa tarehe 8 mwezi Agosti.
First of all, and I do not want to not to take responsibility to say that I'm new in the commission. No, I have taken my time to read these reports. There are so many reports, post-election evaluation reports of the technology, the processes, the audits that have happened. I have taken my time to read all those reports and to internalize the findings.
Lakini wiki chache kabla ya uchaguzi mkuu, James Muhati alirejea kazini. Tume ya IEBC haikutoa taarifa yoyote kuhusu hilo, japo alipoondoka afisini pia hakukuwa na taarifa rasmi, licha ya kuwa sehemu kubwa ya uchaguzi huo ilikuwa ikitegemea teknolojia. Siku 10 kabla ya tume ya IEBC kufanya ukaguzi wa mfumo wa KIEMS, wasiwasi ukajiri baada ya Chris Msando kupotea na kutojulikana alikokuwa.
The last time I spoke to Chris was on Friday, the 28th of July. In my company, we had something that had been planned, a corporate and governance training. So I was not around.
I left Nairobi, but it was happening in Manzoni, and he was very much aware of it. As we left, I talked to him on phone and told him we're leaving. When we arrived, I still talked to him, and we began the training. And I'm sure he was also busy at work, so I didn't talk to him again until later on in the evening, about 10, 10:30, I tried to call him. And he sent a message back and said he was in a meeting. But 15, 20 minutes later, he called. And he was in a meeting, I believe, at his office, and told me he was downstairs at the restaurant having a drink, and then he would go home. And we talked.
Familia yake ikaathirika moja kwa moja.
What we have done now is that we have split into groups to try and locate if could be in the hospital somewhere. That's why I told you we were coming here to find out if at all maybe there's an unclaimed body or a person who came in drugged and does not know how he came to the hospital. Other groups have gone to Mater, others have gone to Nairobi Hospital.
We continued looking, and we would see posts of his car has been found, and the police were also looking, and we also tried looking even in hospitals. In my mind, I never thought of even thinking to try and look for him in a mortuary, no. So we said, let's look for him in hospitals, and we split among the group we were in, but nothing came.
Mkewe Eva Msando alitueleza kuwa alizungumza na Chris kabla ya saa 6 usiku Ijumaa, siku aliyopotea Chris. Muda mchache baadaye, saa 6:30 usiku, Chris alijibu arafa ya mkewe na kumweleza kuwa anakuja nyumbani. Baadaye Eva Msando alimwandikia arafa nyingine kuwa amekumbuka mumewe hana funguo za nyumba na ili asiwaamshe watoto kwa sauti ya kengele mlangoni, akamweleza ampigie mfanyakazi nyumbani atakapowasili. Eva alitueleza kuwa arafa aliyopata siyo ile ya kawaida ya mumewe. Arafa iliyoandikwa "Okay Jaber and Mom." Kulingana na mkewe, Chris alitumia jina mami na hajawahi kumwita Jaber, inayo maana mwanamke.
Normally, he would send a message if he's leaving from wherever he was living, and he sent the message some minutes past midnight and said he's almost leaving. And I responded and told him, that's fine. When you get home, call me so that I ask them to open the door. And he responded and said, fine. I think I fell asleep because it was past midnight. So I fell asleep and I realized he hadn't called by morning. I tried to call him in the morning. His phone was off and I thought he was asleep. I tried to call the house help, and my son picked up and asked me if I had left for the safari with their father. And I said, no, I didn't. And he told me he hasn't come back.
Chris hakufika nyumbani kwa wanawe na mkewe usiku huo. Wasiwasi ukagubika familia ya Msando. Lililowacha pweke na maswali zaidi ni kimya kutoka kwa waajiri wake Msando. Hakuna yeyote kutoka tume ya IEBC aliyowauliza kuhusu hali yake Chris.
By morning, he still hadn't come. And we went to report to the station, which is near our house here at Embakasi, as a missing person. And the whole process of searching began.
We went to IEBC, to also inform them that Chris was missing. And then they decided to make a press release to that effect. And they were discouraging us not to talk to the press.
Eva alizungumza na mwenyekiti wake Wafula Chebukati na mkurugenzi wa IEBC Ezra Chiloba bila kupata jibu maalum. Katika hifadhi ya maiti ya City hapa Nairobi, mwili wa Chris Msando uliletwa ikisemekana kutoka kwa msitu mmoja eneo la Kikuyu, kaunti ya Kiambu.
Kulikuwa na majeraha mikononi, miguuni na hata shingoni, kuashiria kuwa huenda aliuawa kikatili.
The killing and murder of our employee, Chris Msando. There's no doubt that he was tortured and murdered. I know postmortem will be done. In our mind as a commission, the only issue is who killed him and why.
Anza kulia, nasema mtoto yangu meenda wapi? Mtoto yangu meenda wapi? Kesho yake jisuki ya Jumapili ni watoto, anakataa kumwambia mimi, anatafuta yeye. Suki akipata yeye anasema anapata Chris na iko hali ya ituti. Tawacho awacho nigi hata kama yeye iko hali ya ituti, nyinyi peleka mimi aone. Naenda kuona Chris, napata Chris kama nalala namna hii. Si, hapana, kama amesatoa siti mechari iko kwali. Napata Chris nalala namna hii, mwele yake imekatakatwa, amekatakatwa, amekatakatwa, mwele yake imekatakatwa. Mi naanza kupiga nduru, mi nalia, mi nasema Chris, nani ameua wewe? Wewe alienda kiiba, anakata wewe kama mtu naiba. Hata mtu kama naiba, sinapeleka yeye jela, napeleka kotini. Anza kulia kabisa, nalia, nalia, nalia.
I asked if I could go in. They said no. My elder brother was there and he went in with a policeman. They took some time and my brother came out, and the look on his face when he looked at me, and I asked him, Ni yeye? He said yes. And I told him, take me in, I want to see. And when I went in, I saw him cold and lifeless. I was in shock. I didn't expect to, till now, it's still, the picture is there with his eyes shut on a metal, on a slab. I was in shock, but I asked them, unwrap the bed sheet that was covering him so that I could be sure his face was, that was Chris. There was nothing wrong on his face. And the moment they unwrapped him, I noticed 3 deep cuts on his hand, on his forearm. There were 3 well-measured cuts.
I never believed that he would be of that big significance that someone would like to eliminate him. It has totally changed my life, and I know that my life will never be the same. And from the way I view Kenya as a country, from the way I view anyone around me, and from the way I view even the people I work with.
Madai kadhaa yakaanza kuibuka. Kando yake ulipatikana mwili wa Caro Ngumbu mwenye umri wa miaka 21. Caro akitajwa kuwa wa mwisho kuonekana naye Chris Msando. Maafisa wa polisi kwa upande wao wakisema kuwa kifo hicho huwa kifo kinachohusu mapenzi. Bado kuna ubishi na shaka kuhusu wazo hilo kwa sababu haijakuwa wazi ikiwa Caro Ngumbu alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na Msando.
But all these claims of, I believe I hear she's 21 years old, a claim of a lady to be his girlfriend, or the term they use, mpango wa kando, does not exist in our world, does not exist in my family. And I demystify all those speculations because I will treat them as speculations. That is not true. No.
Chris was not killed because of a lady or ni. That is cover up. Someone is trying to cover up. He wasn't killed because of that. How many men in this society? Even me, I'm a lady, and sometimes I go to social places and I find somebody I know with a person who is not the wife. Why are they not killed? Why Chris? And then they are putting a cover-up of a woman.
Huku majibu ya maswali tata yakisalia katika kamera za CCTV iliyo barabarani. Wanahabari nchini Kenya walionekana kuhadaiwa na arifa ya rekodi waliopata kutoka kwa maafisa wa polisi. Vyombo vya habari nchini Kenya vilidokeza kuwa gari la Chris Msando lilionekana likiondoka katikati mwa jiji la Nairobi dakika chache kabla ya saa 8 usiku. Gari la Msando lilikuwa na watu watatu ndani. Miongoni wao ni mwanamke mmoja aliyevaa nguo ya manjano. Kulingana na ripoti za wanahabari, mwanamke huyo alikuwa mnene, huku watu wengine wawili wakiwa wamekaa nyuma. Hadi kwa sasa maafisa wa polisi hawajatoa arifa kuhusu majina ya watu hao. Gari la Msando linaonekana likitoka jijini na kuelekea katika barabara ya Uhuru Highway na baadaye likaonekana katika eneo la Mlolongo. Kisha gari lake likaonekana likiwa Bellevue, ambapo Msando anaonekana akizungumza kwa simu huku mwanamke aliyekuwa naye akisimama kando yake. Mara ya mwisho gari la Chris Msando kuonekana ilikuwa katika barabara kuu ya Thika, kulingana na rekodi ya maafisa wa polisi. Uchunguzi wa undani na ukamilifu uliofanywa na meza ya uchunguzi ya KTN News sasa inabaini taswira tofauti kuhusu dakika za mwisho za Chris Msando. Kulingana na uchunguzi wetu, tumebaini kuwa sio Chris Msando ambaye alikuwa akiendesha gari lake aina ya Land Rover Discovery KCB 262Q, na kuwa baadhi ya maafisa wa polisi hawakubaliani na arifa za rekodi ya kamera za CCTV. KTN imepata arifa ya maafisa wa polisi walio katika eneo maalum la IC3 Center ambayo wajibu wao ni kuangazia kupitia kamera za CCTV hapa jijini Nairobi na viunga vyake. Chris Msando aliondoka katika afisi za IEBC iliyo katika majengo ya Anniversary Ijumaa usiku na kuelekea katika mkahawa mmoja ulio katika jengo la Anniversary. Baadaye alielekea Club 7 ambayo ni klabu iliyo mkabala na jengo la Anniversary. Hapo ndipo Chris aliungana na watu wengine wawili pamoja na Caro Ngumbu. Ilipokaribia saa 8:30, mmoja waliokuwa naye Chris aliondoka na kumwacha na Caro Ngumbu. Dakika 4 baadaye gari la Chris Msando linaonekana likiondoka katikati ya jiji la Nairobi akiwa na mwanamke aliyevaa nguo nyekundu. Kulingana na uchunguzi wa maafisa wa polisi, umbo wa mwanamke huyo ulikuwa sawia na ule wa Caro Ngumbu. Dakika 10 baadaye gari hilo linaonekana likirejea jijini Nairobi, lakini wakati huu mwanamke aliyevaa nguo nyekundu hayupo. Gari lina mtu mmoja peke yake. Dakika 13 baadaye gari hilo linaonekana katika barabara ya Juja likielekea barabara kuu ya Thika. Taswira hii inaibua maswali zaidi. Kulingana na uchunguzi wetu, KTN News sasa inaripoti kwa uhakika kuwa mtu aliyefanana na Chris Msando ndiye aliendesha gari hilo na kuonekana akiondoka jijini Nairobi usiku ambao Chris Msando alipotea. Wandani wetu walioangalia kamera za CCTV wanadokeza kuwa ilikuwa vigumu kuona uso wa mwanamke aliyekuwa kando au hata waliokaa nyuma kwa gari. Sio hayo tu, msururu wa matukio haya unaibua maswali mengi. Gari hili linapofika katika eneo hili ambayo inaonekana kuwa hospitali ya Mater likielekea barabara ya Uhuru Highway, anayeendesha gari hili anateremsha kizuizi cha jua katika gari hili, kuibua swali zaidi. Je, iwapo ni Chris Msando anaendesha gari lake, mbona na kwa nini ateremshe kizuizi cha jua?
Je, ni nani au ni nini ambayo Msando anajificha usiku aliyopotea? Iwapo ni yeye. Iwapo ni Chris Msando alikuwa anaendesha gari lake, inashukiwa kuwa alisimamishwa na watu waliyemjua kati ya barabara ya Bunyala na ile ya South C na kutolewa katika gari hilo, na kisha wao kuchukua gari hilo wakijua kuwa kamera za CCTV zingerekodi matukio ya gari hiyo. Gari la Msando lilipatikana katika eneo la TRM Mall, barabara ya Thika, Jumapili asubuhi.
Kuona mwangaza hapo kama nakuja, lakini hiyo gari piti, ndio nikasonga hapa hivi. Nikaona anasimamisha kae.
Nilimpata bawabu usiku aliyetudokezea kuwa aliyemuona alileta gari hilo na kuwa hakuwa marehemu Chris Msando.
Alikuja kuchukua gari. Mimi sikosi hapa. Hapa ndio watoto yangu nakulia. Nikikosa watakula mawe.
Nasema kwamba vale jacket ni gani? Jacket kama hii yangu ama jacket?
Ilikuwa jacket grey hivi. Sio koti, jacket. Karudi tu. Mimi nasema hawa ni vijana wale wanakuwa wanakunywa. Jumamosi nikarudi, gari iko hapa. Hata mwenye gari achukue gari yake. Juu sasa ilikuwa sasa bumbi.
Kulingana na bawabu huyo, alimuona jamaa mrefu aliye na umbo wastani ambaye aliacha gari hilo hapo na kuondoka kwa haraka. Gari hili liliegeshwa hapo usiku mzima.
Kutoka kidogo juu nilikuwa nataka ona ni nini. Inasimamishwa na mwenyewe akarudi. Hakuona mimi. Na mimi naona yeye.
Mwenyewe alikuwa vipi?
Alikuwa size yako tu, sio mrefu sana.
Amevaaje?
Alikuwa na jacket grey hivi. Akarudi tu huko.
So alikuja akapaki na akaenda.
Kupaki na kufunga mlango yake anaenda. Nilikuwa kama magari inajaa hapa mpaka huko ya hao vijana. Najua hao vijana kufika weekend wanachukua magari ya baba yao. Anakuja kunywa naye hapa.
Jamaa aliyeliegeza gari la Msando hapa hakuwa anachechemea. Chris Msando alikuwa na shida mguuni baada ya kufanyiwa upasuaji na anapotembea yeye huchechemea. Mkewe Eva Msando alieleza meza uchunguzi ya KTN News kuwa Chris alifanyiwa upasuaji ulioathiri jinsi anavyotembea. Lakini jamaa aliyeondoka kutoka gari la Msando alikuwa mrefu na umbo wa wastani na wala hakuwa na shida ya kutembea. Je, ni nani aliyekuwa akiendesha gari la Chris Msando usiku wa manane?